Mungu ni mwaminifu kwenye maisha yako, kwenye maisha yangu. Ndio maana wewe na mimi tuko mbele ya Baba yetu aliye mbinguni. Nyumba hii si nyumba ya mwanadamu, ni nyumba ya Mungu aliye hai. Kwa jisikie amani, jisikie ujasiri kuwepo mbele za Baba yako siku hii ya leo. Haleluya. Haleluya. Amen. Afungua nami katika kitabu cha Warumi, waraka wa Mtume wa Paulo kwa Warumi, sura ya 8, Biblia inasema kuanzia ule mstari wa kwanza. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho ya uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniweka huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanaye mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili, ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Haleluya. Mstari wa 5 anasema, kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali waifuatao Roho huyafikiri mambo ya Roho. Nataka nizungumze na wewe jambo moja. Kuna sheria mbili zinafanya kazi. Kuna sheria mbili zinafanya kazi juu ya mwanadamu. Sheria ya kwanza inaitwa sheria ya Roho wa uzima. Sheria ya pili ni sheria ya dhambi na mauti. Si ndio eh? Si ndio neno la Mungu linasema hivyo eh? Ziko sheria mbili, sheria ya Roho wa uzima na sheria ya dhambi na mauti. Na hizi zote zinafanya kazi. Na hii sheria ya dhambi na mauti ilikuja baada ya mwanadamu kuasi. Ndio maana Paulo sasa anasema sheria ya Roho wa uzima imeniweka mbali na sheria ya dhambi na mauti. Manake kabla mtu huyu hajamkiri Kristo, kuna sheria ya dhambi na mauti ilikuwa inafanya kazi ndani yake. Lakini baada ya kumkiri Yesu, iko sheria ya Roho wa uzima ambayo sasa hii sheria imekuja kufunika ile sheria ya dhambi na mauti ndani ya Paulo. Ile sheria ya dhambi na mauti isitende kazi, ili sheria ya Roho wa uzima sasa ichukue nafasi baada ya mtu kuzaliwa upya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapata kwamba anasema Paulo ya kwamba iko sheria ya Roho wa uzima ambayo hii sheria ya Roho wa uzima imeniweka mbali na sheria ya dhambi na mauti, ambao hapo kwanza kabla sijamkiri Yesu, hii sheria ya dhambi na mauti ilikuwa inatenda kazi ndani yangu. Manake ilikuwa inanisulutisha kufanya vitu ambavyo hata kama nilikuwa sipendi, kwa sababu ile sheria inatenda kazi ndani yangu, inanifanya nikafanye vitu ambavyo ni kinyume na mapenzi ya Mungu, ni kinyume na mpango wa Mungu, ni kinyume na kusudi la Mungu. Lakini hata kama mimi sitaki, kwa sababu ile sheria tayari inatenda kazi ndani yangu, inanisulutisha ndani yangu kwenda kufanya mambo fulani ambayo yako kinyume na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo anakuja kugundua sasa baada ya kuokoka, ya kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yake, anasema kuna sheria nyingine imeingia, inaitwa sheria ya Roho wa uzima, ambayo hii sheria sasa inapingana na sheria ya dhambi na mauti, ambayo hii sheria ya dhambi ya mauti ilikuwa inampelekea Paulo kuua, kudanganya, kuzini, kufanya vitu viovu. Manake kuichukia haki na kuipenda nini? Kupenda nini? Uovu. Haleluya. Lakini hii sheria ya Roho wa uzima inapoingia ndani ya mtu, inachukia uovu, inachukia mabaya na kupenda nini? Haki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Shangilie Bwana Yesu. Kwa nini mwanadamu kuna vitu hataki kuvifanya?
Na hata anapofanya moyo wake unaumia, kwa nini alifanya, lakini anajikuta anaenda kufanya. Kwa nini? Kwa sababu kuna sheria ndani yake inatenda kazi. Haleluya, haleluya. Kuna wengine hawapendi kuloga, lakini wanajikuta tu wako wanaloga. Hapendi ulevi, jikuta tu wako kila akijitahidi kuacha, hajui kuna sheria inatenda kazi ndani yake, ambayo ni sheria ya dhambi na mauti inayomsulutisha yeye kufanya vitu ambavyo viko vinyume na Mungu, ambayo hiyo sheria inasimamiwa na Ibilisi mwenyewe na roho chafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana mwanadamu huyu huyu ambaye unamkuta leo alikuwa hawezi kujizuia ulevi, hawezi kujizuia kuvuta sigara, hawezi kujizuia uzinzi, lakini anaporuhusu kumkiri Yesu Kristo, sheria ya Roho wa uzima inaingia ndani yake. Utakuta mwanadamu huyo huyo anaanza kuichukia dhambi, anaanza kuchukia ulevi, anaanza kuchukia matusi, anaanza kuchukia mabaya, lakini mwanzo alikuwa hawezi, kwa sababu kuna sheria ilikuwa inafanya kazi ndani ya mwili wake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini baada ya kumruhusu Yesu atawale moyo wake, manake Roho wa Mungu anakaa ndani ya huyo mtu, ambao huyo Roho wa Mungu sasa ana control moyo wa mwanadamu huyu au maisha ya mwanadamu huyu, kuichukia tena dhambi ile ile aliyokuwa anafanya, kwa sababu tayari kuna sheria ya Roho wa uzima inaingia ndani ya mtu kuanza kufanya kazi. Ni muhimu sana kujua haya mambo. Ni sheria ipi inayofanya kazi ndani yako? Ndio maana mataifa anakushangaa wewe, unawezaje kutokwenda katika mambo yao? Unawezaje kujizuia na uzinzi? Unawezaje kujizuia na ulevi? Unawezaje kujizuia na mambo fulani fulani? Hawajui kumbe kuna sheria ya Roho wa uzima inaingia ndani yako, ndani yangu, inatuweka mbali na ile sheria ya kwanza ya roho ya mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Paulo anafafanua ya kwamba ile sheria ya roho wa uzima inaniweka mbali na sheria ya dhambi na mauti. Kwenye kitabu cha Warumi hicho hicho sura ya 7 pale utamkuta Mtume Paulo kuna jambo lilikuwa linamtatiza pia hata yeye. Sura ya 7 mstari ule, tuanzie mstari wa 18. Kwa maana najua ya kuwa ndani ya mwili wangu halikai neno jema, kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndiyo nilitendalo. Basi kama lile nisilolipenda ndiyo nilitendalo, si mimi nafsi yangu nilitendaye, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Basi nimeona sheria hii ya kuwa kwangu mimi nitakaye kutenda lililo jema, lipo lililo baya. Kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wangu wa ndani, lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali inapiga vita na ile sheria ya akili zangu, na kunifanya mateka ya ile sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu. Mstari wa 28 anasema, ole wangu masikini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Basi kama ni hivyo, mimi mwenyewe kwa akili zangu naitumikia sheria ya Mungu, bali kwa mwili wangu sheria ya dhambi. Paulo alifika mahali alichanganyikiwa. Kuna vitu, kuna haki anataka kuitenda, lakini kuna sheria nyingine inamzuia asifanye. Hii sheria inaitwa sheria ya dhambi na mauti. Amefika mahali amechanganyikiwa, mbona nataka kufanya yaliyo mema, lakini sheria ya dhambi na mauti inapiga vita katika viungo vyangu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanakutana na upinzani, si ndio? Wanakutana na upinzani ambao Paulo alikutana nao. Haleluya. Roho wa Mungu anakusemesha kamsaidie fulani, lakini mwili unakataa kwamba mbona hata wewe una mahitaji hayo hayo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haiwezekani. Paulo alifika mahali alichanganyikiwa. Inawezekanaje? Ni mtumishi wa Mungu, nimeokoka, lakini mbona nataka kufanya mambo mazuri, haiwezekani, kuna kitu kinanizuia kufanya. Akagundua kwamba kuna sheria mbili zinafanya kazi. Iko sheria ya dhambi na mauti katika viungo vya mwili wake, katika mwili wake wa nje. Hiyo sheria ina nguvu kufanya kazi naye. Lakini akasema katika utu wangu wa ndani naifurahia sheria ya Mungu. Haleluya. Ndio maana kuna mtu anapambana, anataka kufanya yaliyo mema, anataka kumpendeza Mungu, lakini anajikuta anaangukia yale yale. Kila akitaka kutoka kwenye dhambi hii, anajikuta anaangukia dhambi ile ile. Lakini kumbe iko sheria ambaye inayomsukuma kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kuna mahali anasema ya kwamba enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za nini? Za mwili. Manake unaenenda katika sheria ya Roho. Unapoenenda katika sheria ya Roho, kwa sababu Roho mwenyewe ndiye mwenye wa nguvu wa kuweza kuitiisha hiyo dhambi inayopiga kelele ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna, ndio maana Mungu alipoona haiwezekani mwanadamu kuishinda dhambi mwenyewe, anahitaji msaada. Ndio maana akamtuma Yesu Kristo kuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana pale anasema alihukumu sheria, alihukumu mauti kwa mwili wake. Mungu alimtuma Yesu Kristo kwa mwili wa dhambi ili aihukumu dhambi kwa mwili wake, ili wewe na mimi dhambi sipate nafasi ndani yetu, kwa kumruhusu Roho wake akae ndani yako. Maana kuna mwanadamu anayeweza kuishinda dhambi kwa nguvu zake mwenyewe, kwa akili zake mwenyewe, pasipo msaada wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Ndio maana ni hatari sana kumpuzia Roho Mtakatifu ndani yako. Haleluya. Kuna maana Mungu kumwachilia Roho Mtakatifu, kwa sababu anajua kwa akili zako, kwa nguvu zako, jitahidi usiku na mchana, huwezi kuikimbia hiyo sheria. Unahitaji msaada wa Roho Mtakatifu. Roho wa Mungu atawale moyo wako. Roho wa Mungu atawale ndani yako. Anapotawala ndani yako, ndiye yeye sasa anaiendesha ile sheria ya Roho wa uzima ndani yako. Dhambi inakosa nguvu. Ndio maana sasa unaanza kuichukia dhambi, unaanza kutenda mema, unaanza kuchukia maovu, unaanza kutenda haki, kwa sababu aliyeingia ndani yako sasa, anayekontrol roho yako na maisha yako ni Roho wa uzima, anayependa haki, anayependa mazuri, anayependa mambo mema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa Mkristo, hata yule asiyeokoka, huwezi kujitahidi mwenyewe kushinda dhambi, haiwezekani. Ndio maana Mungu akaona haiwezekani kwa mwanadamu, anahitaji msaada. Maana alipoleta sheria ya Torati, Torati ilishindwa. Haleluya. Ndio maana Yeremia 31:31 anasema, tazama siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda. Hebu tuisome hiyo afu uone kitu kwa haraka haraka. Yeremia 31:31 anasema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililofanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambao agano langu hilo walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana. Bali agano hili ndio nitakalolifanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana. Nitatia sheria yangu ndani yao. Sikiliza, nitatia sheria yangu ndani yao, katika mioyo yao, nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu. Wala hawatafundishana kila mtu jirani yake na kila mtu ndugu yake, wakisema mjue Bwana, kwa maana watanijua wote, tangu mtu aliye mdogo miongoni mwao hata aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana. Anasema maana nitausamehe uovu wao, wala dhambi zao sitazikumbuka tena. Manake Mungu Anaangalia agano atakalokuja kulifanya. Ndio maana Yesu anasema hiki ndio kikombe changu cha agano jipya, damu itakayomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Twaeni mnywe wote. Umeelewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Pale Mungu anawaambia, tazama siku zitakuja nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kama agano lile nililofanya baba zao nilipowashika mkono kutoka Misri, kwa sababu walilivunja. Manake ni ile sheria, ile amri ambayo Musa alichukua, hawakwenda kwenye hizo sheria. Anasema tazama sasa siku zinakuja ambao sheria zangu hazitakuwa katika damu na nyama, nitaziandika katika mioyo yao, watafundishana mjue Bwana, kila mmoja atanijua. Manake Roho Mtakatifu anapoingia ndani yako, yeye atakufundisha. Bwana, nguo uliyovaa leo haileti utukufu unapoenda kanisani, hahitaji mchungaji akuhubirie. Roho wa Mungu ndani yako atakuhubiria kwanza nyumbani, hiko unachokifanya sio sahihi. Hahitaji mchungaji atembee na wewe kwenye daladala, atembee na wewe ofisini. Yuko Roho wa Mungu ambaye Mungu amemwachilia, ambaye yeye anaiendesha sheria ya Mungu na mapenzi ya Mungu ndani ya mwanadamu. Haleluya, haleluya. Lakini kibaya, watu tunamdharau Roho Mtakatifu ambaye yeye ndiye anayefanya mimi na wewe tukashinda mambo ambayo tulikuwa hatuyawezi kuyashinda. Mungu sio mjinga kumwachilia Roho Mtakatifu. Akasema ninaenda kwa Baba, ninamuomba Baba waletee msaidizi mwingine ili akae nanyi. Alijua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wewe usiyeokoka usijaribu kuishinda dhambi kwa nguvu zako mwenyewe, haiwezekani. Unamhitaji Yesu. Unahitaji sheria ya mpya, sheria ya Roho wa uzima ikiingia ndani yako, utauchukia ulevi. Haleluya. Utaichukia dhambi, kwa sababu Roho wa uzima, Roho wa Yesu Kristo anapingana na dhambi na uovu. Kwa hiyo tunashinda dhambi sio kwa nguvu zetu, sio kwa uwezo wetu, ni kwa sababu kuna Roho wa Mungu yuko ndani yetu anayetufundisha kukataa nini? Mabaya. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sitatembea na wewe mahali kokote. Mimi sitatembea na wewe nyumbani kwako kwenda ofisini, lakini Roho wa Mungu unapomruhusu akae naye, atatembea na wewe kwenye daladala, atatembea na wewe kazini, atatembea na wewe shambani, kokote unakosafiri, Roho wa Mungu yuko na wewe. Kama kuna mtu anakushawishi kwenye uovu, Roho wa Mungu anapiga kelele, anasema mwanangu, unachokifanya sio mapenzi ya Mungu, achana na hiki kitu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima ndani yako uiruhusu sheria ya Roho wa uzima kutenda kazi ndani yako. Hiyo sheria ya Roho wa uzima inasimamiwa na Roho Mtakatifu mwenyewe ndani. Ndio maana anasema ya kwamba sheria yangu nitaziandika ndani ya mioyo yao. Manake Roho wa Mungu mwenyewe atachukua nafasi ndani yetu na kuanza kutufundisha mapenzi ya Mungu ni yapi. Shangilie Yesu Kristo. Kwa usipambane na nguvu zako na akili zako kuishinda dhambi pasipo Yesu au pasipo Roho Mtakatifu ndani yako. Hicho jambo haliwezekani, lilishindikana. Ndio maana wewe na mimi tunamhitaji Yesu. Ndio maana wewe na mimi tunahitaji mahusiano yetu na Roho Mtakatifu kila siku. Kwa sababu Roho wa Mungu anapokuja ndani yako, anakuja na nguvu yake na uweza wake, na ile nguvu yake ndio inayotuisha mwili wako ukatulia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini watu wanaacha mahusiano na Roho Mtakatifu, tunaenenda kwa akili zetu, haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma maandiko asubuhi, mchana, jioni. Kama ndani yako hauna msaada wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu aliwaachia neno, lakini bado aliwaambia msiondoke mpaka Roho wa Mungu atakapokuja. Haleluya. Haleluya.
Anapokuja Roho wa Mungu ndani, anakuja na nguvu ya kutiisha mwili wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo watoto wa Mungu na kanisa tunamdharau Roho wa Mtakatifu, tunaenenda kwa ufahamu wetu, hatuwezi. Ndio maana unapambana na hiyo dhambi haitoki, kwa sababu umemweka mbali Roho Mtakatifu. Mruhusu leo uone adrive moyo, afu msikilize. Fanyeje? Msikilize anachosema. Akisema hiki usifanye, usifanye. Hili jambo ni baya. Leo kwa sababu gani watumishi wa Mungu na wengine wanatumia nguvu kubwa kuwahubiria watoto wa Mungu, kukemea? Kwa sababu watu wameacha mahusiano na Roho Mtakatifu, ambaye yeye kabla mimi sijakuona, sijaonana na yeye, yeye yuko ndani yako anakufundisha habari ya mapenzi ya Mungu ni nini kwako. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu yeye ni shahidi wa maisha yetu, ni shahidi wa maisha yako na yangu, mahali ambapo shahidi mwingine wa kibinadamu hata kuwepo, lakini Roho wa Mungu yupo anashuhudia tunayoyafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Mungu aliona alituwekea Roho Mtakatifu, kwa sababu zamani mpaka upate ushahidi wa Mama Kimati au wa mama naye wa Doris hapa ndio jambo likamilike ili uhukumiwe. Mungu akasema hili haiwezekani, lazima nilete Roho Mtakatifu. Yeye sheria zangu nitaziandika ndani yao. Wawe kwenye kichaka, Roho wa Mungu yupo anaona. Wawe wapi, Roho wa Bwana atashuhudia. Yeye ndio ni shahidi mwaminifu kuliko nani? Kuliko mwanadamu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Mungu anamwamini Roho wake, kwa sababu yeye ndio shahidi mwaminifu pekee. Leo naweza nikatoa ushahidi kwa Mama Mwinji nikampendelea kwa sababu namuonea aibu, nisimkaange. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sio Roho wa Mungu. Hatutahitaji ushahidi wa mwanadamu kwa yale unayoyatenda, kwa sababu Roho wa Mungu anajitosheleza kushuhudia maisha ya kwako na maisha ya kwangu, yaliyo ya wazi, yaliyo ya sirini. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Haleluya. Usijaribu kumweka Roho Mtakatifu pembeni. Usijaribu kuwa na mahusiano naye usiku na mchana. Utaona faida ya kuongozwa na Roho Mtakatifu, na sheria ya Mungu ya Roho wa uzima ndio inaanza kufanya kazi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Maana sisi tumetoka mautini tumeingia uzimani. Sheria moja tunaoishi, tunaishi kwenye sheria ya uzima. Kwa tunapoishi kwenye sheria ya uzima kwa kumkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yetu, manake ndani yetu tumehakikishiwa uzima. Mauti ikose nguvu ndani yako na ndani yangu mimi kupitia Yesu Kristo aliye hai. Ndio maana yoyote mwenye mahusiano mazuri na Kristo, aliyeokoka akazitubia dhambi zake vizuri kabisa, yuko na Kristo Yesu, mauti sio sehemu yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kiwango cha Paulo anasema sio mimi tena ninayoishi, bali Kristo ndani yangu, kwa sababu sina hofu tena. Yuko anayeishi kwa ajili yangu, yuko anayechukua. Manake yeye Kristo Yesu anapoishi kwa ajili yako, amechukua magonjwa, amechukua mauti, amechukua laana, amechukua huzuni. Yeye Kristo anaishi ndani yako, na anapoishi ndani yako sio wewe tena unayoishi. Huna sababu ya kuogopa, huna sababu ya kuhofu. Sio maisha yako, ni Yesu anaishi kwa ajili yako. Na Yesu anapoishi kwa ajili yako, manake kuna uzima, manake kuna ushindi. Je, unaamini kwamba Yesu anaishi kwa ajili yako? Hiki kiwango cha Paulo alifika mahali asema sio mimi ninayoishi tena, Ni Yesu ndani yangu, ni Yesu ndani yangu. Mnipige, mniache, sio maisha yangu, ni Yesu ndani yangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani kufika kwenye hicho kiwango, na mimi cha kusema sio mimi ninayeishi tena, bali ni Yesu Kristo ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni sheria ipi inayofanya kazi ndani yako? Sheria ya roho wa uzima au sheria ya mauti? Maana zote zinafanya kazi, zinaweza zikafanya kazi ndani yako, inakutegemea wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.